Wednesday asubuhi in the book of chapter 1 of Exodus kinasimulia jinsi ambavyo taifa hili lilipatikana katika huu mji, na inasimulia jinsi ambavyo Farao alitaka kuangamiza watoto wote wanaume wa Kiebrania ambao walikuwa wanazaliwa, kwa maana aliogopa ya kwamba watakuwa wengi sana wa waovertake. Bwana asifiwe. Thursday jana tukaona jinsi ambavyo Musa anazaliwa, na Musa anapozaliwa ni wakati watoto wanaume wanatupwa katika mto, lakini tunamuona Mungu anamuhifadhi Musa. Leo asubuhi tukaona ile encounter ya Mungu pamoja na Musa. Tukaona Mungu anamtembelea Musa at the burning bush. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Tukaona ya kwamba Mungu akamwambia Musa, ninakutuma uende kwa Farao, na unapoenda kwa Farao ishara na miujiza zitaambatana pamoja na wewe.
Oh yes. Hallelujah.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Tuliwachia hapo asubuhi, na leo tuingie katika chapter 12. Chapter 12 verse 1 inazungumza, inasema ili kabla ya passing over. Bwana asifiwe. Passing over ilikuwa karibu kufanyika, na huu ulikuwa ni mwezi wa kwanza na ilikuwa ni tarehe 10. Bwana asifiwe.
Amina.
Soma chapter 12 verse 2. Exodus.
Neno la Baba linasema mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Waambieni mkutano wote, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba.
Fika hapo ndugu yangu. Nilitaka tufahamu na tuelewe ya kwamba kalenda ya ulimwengu imerekodiwa ama imeandikwa katika Biblia.
Amen.
Maana leo ni mwezi wa 12 tarehe 10, na hii tarehe imerekodiwa katika Biblia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema, na katika mwezi wenu wa kwanza wa kila mwaka na tarehe 10, kila mmoja atatwaa kondoo wake ili amtoe dhabihu kwa madhabahu ya Bwana. Sasa nataka tuelewe na tufahamu ya kwamba Musa alifanya ishara 9 ambazo hakuna yeyote ambaye aligharamia. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Lakini ishara ya mwisho ilikuwa ni kuangamiza wazaliwa wa kwanza wa huo mji. Lakini hiyo ishara inasemekana ya kwamba kila mtu aligharamia, kwa sababu Mungu alimwambia Musa, ambia kila jamii ichukue mwanakondoo na wamchinje, wakisha mchinja wapake damu kwa milango, na damu hii itakuwa ishara kwa milango zenu, manake malaika wa Bwana hatapita akiangamiza wazaliwa wa kwanza wa nyumba za wale watu ambao walikuwa kule Egypt.
Oh, hallelujah.
Sasa wanasema kwa ishara hii, kwa damu hii itakuwa ni ishara. Malaika atakapokuwa anatazama, akiona damu hii, nyinyi hamtaangamia. Akiona damu hii, nyinyi mtakuwa huru. Akiona damu hii, hata kanyaga katika nyumba zenu. Bwana Yesu na asifiwe. Na hiyo ndio maombi tunayoomba usiku wa leo. Sadaka zote unazozitoa kwa madhabahu ya Bwana, tunakuombea usiku wa leo ikuwe ishara Kwa milango zenu, ikuwe ishara kwa milango zenu. Ibilisi anapotafuta asione hiyo milango, apatane kuna damu ya Yesu, apatane kuna damu ya Yesu ambayo imezingira, akutane na damu ya Yesu izingire hizo milango. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa malaika wa Bwana akawa anapita na wana wa Israeli wakaokolewa. Farao akamwita Musa akamuuliza, ulikuwa unatakaje? Nilikuwa nataka hao watu waende kumwabudu Bwana. Farao akasema, tumeona miujiza mingi sana, lakini hii ya jana imekuwa ni kero. Ondokeni mwende kumwabudu Mungu wenu. Bwana asifiwe. Musa akamwambia, hatutaenda peke yetu, tutaenda na wasichana wetu, tutaenda na watoto wetu, tutaenda na mali zetu, tutaenda na wanyama wetu, tutaenda na mifugo zetu, tutaenda na kila kitu ambacho ni chetu. Yaani kila kitu ambacho ni chako adui atanyakua, adui atanyakua, adui atanyakua mali zako, adui atanyakua watoto wako, adui atanyakua wazee wenu, adui atanyakua wamama wenu, adui atanyakua, adui atanyakua. Kristo atawazingira. Haleluya! Tutaenda na mali zetu, hatutawacha nyuma, tutaenda na kila kitu. Sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya. Wakaondoka wakaenda, lakini wanapokuwa barabarani, Farao akasema, itakuwaje watumwa wetu wanaenda, wamepata njia, wanaenda, lakini kabla waende wakakusanya mali zao zote. Ladies, ikasemekana watapata jewelry things, yaani vitu zote za urembo. Wanawake wa sehemu hiyo wapatie wanawake wa wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakaanza safari. Biblia inasema safari ya kutoka kule Misri kwenda Kanaani haikuwa safari ya siku 5, haikuwa safari ya siku nyingi, ilikuwa safari ndogo sana, ilikuwa safari ya siku chache, lakini Mungu akadaivaji akawafanya wazunguke katika jangwa ili waone ya kwamba ni Mungu ambaye amewaokoa na ni Mungu ambaye anawaongoza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa walipoanza safari, Farao akasema hapana, tutawafuata tuwarejeshe. Yaani wamepata mwanya wa kwenda, wamepata mwanya wa kupenya, lakini Farao anasema hawataenda, nitawafuata. Yaani wapendwa, kuna wakati Mungu anapofungulia milango, unaanza kupata pesa, unaanza kuandikwa kazi, pesa inaanza kuingia, lakini watoto wanaanza kugonjeka, lakini wazazi nyumbani wanaanza kugonjeka. Yaani pesa zinaingia zinaenda kwa mambo ambayo hayafai. Shetani anaanza kukufuata, anapoona umepenya, anapoona umeanza kuinuliwa, anaanza kuleta vikwazo, anaanza kuleta mambo mengine. Lakini katika mkesha huu tunatangaza Yesu anayetenda. Katika mkesha huu tunatangaza Jehova anayetenda, tunatangaza Kristo anayetenda, tunatangaza Yesu anayetenda, tunatangaza Yesu. Haleluya, haleluya. Sasa wakaenda. Farao ameunda jeshi linakuja. Bwana asifiwe. Kumbe tena mbele kuna maji, the Red Sea.
Sasa watu ni wanadamu. Wakaanza kumwambia Musa, kwa nini ulitutoa kule Misri? Je, kule Misri hakukuwa na makaburi? Tungekufa, tungezikwa kwa makaburi. People respect graves.
Yes. Pathetic.
Wakamwambia Musa, ungetuacha tukae kule, tungeenda kwa mashamba yao tuwalimie, tungefanya kazi zao nzito nzito, lakini mwisho wangetupa chakula, na hata kama tungegojeka na tukufe, tungezikwa kwa makaburi, hata tungezikwa tena vizuri tena na gwaride. Kumbe kuna Wakristo wengine kule mashambani wanaenda kwa kanisa, sio wamuone Mwokozi, sio wamuone Kristo, sio wakombolewe, wazikwe na gwaride, gwaride wasindikize. Koge kogene koge Yesu wara Haleluya, koge koge. Wakati korona ilikuja, ulisikia wamama wazee wakisema ni faida gani tunaenda kwa makanisa alafu nazikwa kama umbwa? Kumbe wanataka gwaride, watu watembee nao kwa barabara. Koge koge. You can imagine. You can imagine. Mtu anakuja kwa kanisa aonekane ni Mkristo, aonekane ameokoka, lakini kwa mawazo yake hata ukipiga na yeye story anakuambia kwani ngone wakati nitalala muunde wageni wangu wakule vizuri, abantu na vizuri hano watu watajaa hapa.
Yes. Murombe kiguti. Murombe kiguti kibe kinene sana.
That is very pathetic.
Very pathetic.
You can imagine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. People respect graves. Na ndio wanamwambia Musa, ungewacha tukufia kule, kwa sababu tungekufia kule tungezikwa kwa makaburi. Manake hapa tunapoenda, hapa mbele hakuna njia, maji yako tutaangamia. Na kando kando, wapendwa, when you do a lot of research, utapata ya kwamba mbele kulikuwa na maji, it is recorded. Nyuma kulikuwa na maadui, it is recorded. Lakini kando huko kulikuwa na milima, kando kule kulikuwa na milima. When you do a lot of research, utakutana na hilo. Kwa hivyo hawangetoroka. Huko kulikuwa na milima, huko kukawa na milima, nyuma kuna adui na mbele kuna maji, hakuna pa kwenda. Wanamulilia Musa, lakini Musa akafahamu hawa watu watanililia, hawa watu watanisema, lakini sio walioniita. Wewe, hawa wanadamu hawakuniita, wache waniseme, wache wanitangaze, wache wanisengenye, wache wanipie sifa. Ninaye yule aliyeniita, ninaye yule aliyeniita, nitamtumikia. Sitaangalia wanadamu wanasema nini, sitaangalia wazazi wanasema nini, nitatumikia aliyeniita. Haleluya!
Takatifu. Hallelujah.
Sasa Musa akamwambia Mungu, kuna shida, kuna tabu. Kama Musa angesikiza maneno ya hao watu na yaweke ndani ya moyo, angefaulu. Kama Musa angesikiza vitina vya hao watu na aweke katika moyo, hawangeendelea. Nashukuru Mungu, Musa alikuwa kigugumizi, hakuweza kuongea. Walipokuwa anafanya vitina, alikuwa anasikiza tu. He never commented, he never commented, he never commented, he never commented, never comment, never comment, never comment, never comment, never comment. Sikiza tu sauti ya Bwana inasema nini.
In fact, I forgotten wale walikuwa hapa asubuhi. Nilisahau kumwambia. Mungu alimwambia Musa, na hii fimbo utatembea pamoja nayo.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe. Na ndio Mungu anamuuliza Musa, what do you have in your hand? Musa akasema, nina fimbo. Kwa hiyo fimbo barabara ilipatikana. Kwa hiyo fimbo barabara, barabara, barabara ilipatikana. Hiyo fimbo bado iko, hiyo fimbo bado iko. Ni Yesu Kristo, ni neno la Bwana, ni Yesu Kristo, ni neno la Bwana, ni Yesu Kristo, ni neno la Bwana. Kwa hili neno wagonjwa wanapona, kwa hili neno waliofungwa wanafunguliwa, kwa hili neno, kwa hili neno, kwa hili neno, kwa hili neno. Haleluya! Kazi waze ni wachana. Weka mkono yako pamoja hivi. Ni wachala aromwene walila. Eliare kazi waze ni wachala.
Omwene walindaloba kanzilwase ni bachala omwene walindaloba
Eliare kazi waze ni wachala.
omwene walindaloba kanzilwase ni bachala omwene walindaloba
Eliare kazi waze ni wachala.
omwene walindaloba kanzilwase ni bachala omwene walindaloba
Haleluya. Eliare kazi waze ni wamona.
omwene walindaloba kanzilwase ni bamoja omwene walindaloba.
Kazi waze ni wamona. Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo fimbo, mahali ambapo hakungekuwa na njia, mahali ambapo milima ilikuwa upande huu, mahali ambapo milima ilikuwa upande huu, mahali ambapo maadui wanakuja, unapoona kwa macho ya mwanadamu hakuna njia, lakini kwa hiyo fimbo na kwa neno la Jehova njia ilipatikana, njia ilipatikana, njia ilipatikana. Usiku wa leo, asubuhi ya leo, mahali ambapo unaona umelemewa, umefika mwisho, unaona umelemewa, umefika mwisho, ninakutangazia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, njia ipatikane, njia ipatikane, njia ipatikane, njia ipatikane, njia ipatikane, Hori wakati, njia ipatikane.
Yes. Glory. Yes. Jehovah. Glory. Amen. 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 Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Hey.
Sasa wakapita wale maadui wakasongea, wakafurahia, wakaona kuna njia ndani mwa bahari. Wacha hata na sisi tufurahie hizi baraka, wacha hata na sisi tufurahie hii barabara. Lakini wapendwa, baraka zako sio za maadui. Mungu akikutengea zinakuwa zako. Jehova akikutengea, maadui hawana nafasi.
Yeah. Kabisa.
Hawa watu walipokuja wakaingia ndani mwa maji, Mungu akaambia Musa, kwa hiyo fimbo, kwa hiyo fimbo rejesha maji, maji karejea, maji karejea.
All right. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yeah. Yes. Amen. Yes. Glory.
Maadui wote wakamezwa, maadui wote wakamezwa.
Amen. Hey. Yes. Yes.
Wale maadui walimezwa wote na maji.
Hallelujah. Hey. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Walimezwa. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Walimezwa wote. Wakaendelea na safari katika jangwa, mahali ambapo hakukuwa na chakula, mahali ambapo mvua haikuwepo. Alituambia asubuhi, walipanda mbegu katika jangwa, walipanda mbegu mahali ambapo hakuna matumaini, hakuna maji, lakini Mungu wetu yeye anaweza yote, lakini Mungu wetu yeye anaweza yote.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mahali ambapo unaona unaelewa, yeye anatengeneza, yeye anatengeneza.
Lord. Yeah. Uh-huh.
Tunaomba asubuhi ya leo, mahali ambapo tumelemewa, njia ipatikane, njia ipatikane, njia
Hey. Yeah. Uh-huh. Yes. Glory.
Mwalimu wangu milele, Roho wa Bwana nawe, mwalimu wangu milele,
Elia, Elia mwalimu Lele Roho wa Bwana na uwe.
mwalimu wangu milele, Roho wa Bwana nawe, mwalimu wangu milele,
Milele Roho wa Bwana na uwe.
mwalimu wangu milele, Roho wa Bwana nawe, mwalimu wangu milele,
Ya. Nasema Roho wa Bwana na uwe.
mwalimu wangu milele, Roho wa Bwana nawe, mwalimu wangu milele,
Elia, Elia. Nasema Roho wa Bwana na uwe.
mwalimu wangu milele, Roho wa Bwana nawe, mwalimu wangu milele,
Elia, Elia. Nasema Roho wa Bwana na uwe.
mwalimu wangu milele, Roho wa Bwana nawe, mwalimu wangu milele,
Haleluya. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Elia, Elia, Roho wa Bwana na uwe.
mwalimu wangu milele, Roho wa Bwana nawe, mwalimu wangu milele,
Elia, Elia, Roho wa Bwana na uwe.
mwalimu wangu milele, Roho wa Bwana nawe, mwalimu wangu milele,
Elia, Elia. Nasema Roho wa Bwana na uwe.
mwalimu wangu milele, Roho wa Bwana nawe, mwalimu wangu milele,
Elia, Elia, Roho wa Bwana na uwe.
mwalimu wangu milele, Roho wa Bwana nawe, mwalimu wangu milele,
Elia, Elia, Roho wa Bwana na uwe.
mwalimu wangu milele, Roho wa Bwana nawe, mwalimu wangu milele. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sijamaliza kuhubiri. Let us sit down. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Yesu na asifiwe. Katika jangwa wakaanza kutembea, wakafika mahali pengine, wakakutana na maji ambayo ilikuwa ni chungu. Wakaanza tena kumlilia Musa, wakimwambia Musa, itakuwaje? Maji haya ni machungu. Lakini Musa mtumishi wa Mungu akatengeneza maji yakawa matamu, wakaanza kukunywa. Mimi ni maji ya uzima, anayekunywa maji haya hatapata kiu tena. Yesu anasema yeye ni maji ya uzima, anayekunywa maji yatokayo kwa Yesu hatapata kiu tena, hatapata kiu tena. Yaani baraka za Mungu ni baraka za ajabu. Anapokubariki anabariki kweli kweli, anapokubariki hakupimii baraka, anapokubariki hakupimii baraka, anakubariki kweli kweli, na unaanza kuinuliwa. Unapoanza kuinuliwa hautarudi nyuma, maana ni baraka, baraka za Jehova, maana ni baraka, baraka za Kristo. Yeye akikuinua hata kutangaza, yeye akikubariki hata kusema, yeye akikuinua hata kusema. Ni muweza wa yote. Baraka za Mungu sio kama za wanadamu. Wanadamu watakutangaza, watasema anajifanya kanajua kuhubiri, lakini hiyo suti mimi ndio nilimnunulia. Anajifanya na hiyo viatu, lakini hiyo viatu mimi ndio nilimnunulia. Lakini kama ni baraka za Bwana, yeye hatatangaza. Kuna baraka zingine, baraka za waganga, wakikupatia tena wanadai. Mungu akikubariki, yeye adai, yeye adai, yeye adai. Akikupatia hiyo ni ya kwako, akikupatia hiyo ni ya kwako. Maji machungu yakawa matamu, maji machungu yakawa matamu, maji machungu yakawa matamu. Wakakunywa, Wakaendelea, wakafika mahali pengine,
wakakuta there is no water. Na Mungu akamwambia Musa, nenda unene na hii mlima na hii mwamba na maji itatoka. Lakini Musa alikuwa mwanadamu, jinsi mimi na wewe ni mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Musa akawa ameghadhabishwa na maneno ya hawa watu, akawa amekasirika na ile hasira, akaenda akasema, mlikuwa mnataka nini? Maji ndio hiyo, akatwanga na maji katoka. God who provides. Bwana asifiwe.
Amen.
Licha ya kwamba alikuwa mdhaifu mwenyewe, lakini kwa neno lile Mungu alinena. Bwana Yesu na asifiwe.
He provided manna, yani aliwapa chakula katika jangwa,
mahali pa mateso aliwapa chakula. Is the God who provides.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
God the provider.
Yes.
My prayer this morning, may our God provide for you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
All our needs.
Yes.
Those who are following me on YouTube,
may the Lord provide for you. Those who are sitting here, those who are listening, may the Lord provide. God the provider, may the Lord provide all our needs
in Jesus' name. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu mkono. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu mkono. Bwana Yesu na asifiwe. Wakafika mahali pengine, Musa akaanza kudoubt. Akaanza kumwambia Mungu, hii safari kweli Mungu uliniambia ile wakati ati ishara na miujiza zitaambatana pamoja na wewe. Ndiyo niliziona, lakini ziliisha. How will I know that Mungu uko pamoja na mimi? Bwana asifiwe. Na Mungu akauliza Musa, unatakaje? Akamwambia, I want your presence to go with me. And if your presence will not go with me, I will not leave this place.
Yaani akamwambia, tunataka uwepo wako uambatane pamoja nasi, na kama huo uwepo hautaambatana pamoja nasi, hatutasonga, hatutasonga. Hata leo tumekaa hapa wiki mzima, wewe ambaye umejitolea hata kwa kesha hii, usiende bila uwepo wa Mungu, usiende bila mkono wa Mungu, usiende bila uwepo wa Mungu. Pokea uwepo wa Mungu uende pamoja na wewe. Pokea uwepo wa Mungu, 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 pokea uwepo wa Mungu uambatane pamoja nanyi. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Hatutaenda bila uwepo wako, hatutaondoka, hatutaondoka. Asubuhi ya leo tunatamani uwepo wa Mungu. Hatutatoka hapa bila uwepo, hatutaenda.
Lazima tutaenda na uwepo wa Mungu.
Lazima tutaenda na yeye, tutatembea na yeye kule kazini,
tutatembea na Mungu.
Watoto wetu
watatembea na Mungu,
wazee wetu watatembea na Mungu. Mashamba yetu yale ambayo tumenunua yatakuwa na uwepo wa Mungu. Na kama unatamani kununua shamba, ninakuombea asubuhi ya leo. Ni Mungu anayepeana, ni Mungu anayepeana, ni Mungu anayepeana, ni Mungu anayepeana. Pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo.
Haleluya, haleluya, haleluya. Wakaenda wakafika mahali pengine. Mungu akamwambia Musa, Kitabu cha Kutoka 23 mstari hapo chini nasema,
tazama namtuma malaika aende mbele zako,
na huyu malaika mkimutii na mufuate sheria zake,
mkimutii na mufuate amri zake,
manake huyo malaika nitakuwa ndani mwake,
na mkifuata yale ambayo anawaambia,
basi chochote ambacho mtamuomba huyo malaika atamufanyia. Bwana asifiwe.
Kama mtaambatana na sheria zake, kama mtaambatana na kazi zake, akisema twende kulia, muende kulia, akisema twende kushoto, muende kushoto, basi chochote mtauliza huyo malaika, mimi Bwana nitawafanyia. Vivyo hivyo Mungu anawapa ahadi, anawaambia kuna malaika ambaye ninamtuma awatangulie katika hii safari. Wapendwa, hata huyo malaika sisi tena hatutafaulu, hatutafaulu bila huyo malaika. Malaika ambaye Mungu alimtumia Musa pamoja na wana wa Israeli akawatangulia katika safari. Nasi tena tunakuomba Baba, asubuhi ya leo, huyo malaika tunamtamani, huyo malaika tunamtamani, huyo malaika tunamtamani, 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 tunamtamani. Haleluya!
Nataka nikwambie
mchungaji, kama Mungu alikuita, kuna malaika. Praise and worship. Kama Mungu alikuita, kuna malaika, kuna malaika. Wa mama, kama mmekombolewa, kama mmeokoka, mmekubali Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yenu, hata na vijana, hata na wazee, kuna malaika, kuna malaika, kuna malaika, malaika wa Bwana, kuna malaika